Hiyo. Maana sote tuko laini moja. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia adui yako atafanya Mungu akasirike. Adui yako atafanya Mungu akasirike. Haleluya. Vile anakuumiza moyo, vile anakufanya unalia, kwambia hasira ya Mungu itawaka. Hasira ya Mungu itawaka. Yule aliyekunyanyasa, yule aliyekuroga, anatumia nyota yako, anatumia nguvu zako, anatumia kipawa chako, atafanya Mungu akasirike. Haleluya. Amen. Amen. Sikiza hiyo andiko vizuri. Sikiza ndio ujue wewe unapendwa na Mungu. Wakati mtu anakutumisha vibaya. Nakwambia kama kuna mwanaume anatumia mwanamke wake vibaya, ama mama anatumia mume wake vibaya, nakwambia una bahati. Itawaka. Itawaka. Mtu yoyote anayetumia familia hiyo vibaya. Yaani kweli mpaka unaogopa kuonyesha pale ni kweli. Kwa sababu kuna mazingira uliyowekewa. Ayayayaya. Mungu atakasirika. Atakasirika na warogi. Atakasirika na wachawi. Atakasirika na wambea. Haleluya. Yaani unasengenya mtu mpaka anavunjika moyo kwa kumtakia mabaya. Haki ya Mungu, huna bahati. Neno limekuja kwa ajili yako. Wewe huna bahati. Huna bahati. Unaingilia ndoa ya mtu mpaka mtu anatoka machozi. Wewe sikufichi maisha yako atakuwa mabaya. Na wewe mwanaume unayetongoza mtu ambaye umeoa. Wazungu wanasema are you?
Are you crazy?
Alafu na wewe unaingilia. Na wewe nao unakubali na unajua mtu ana Mungu mwanamke wake. Na wewe pia nawe are you? Hao watu si watu wazima. Wako hapa. Sasa alikosa nini kule kwa yule? Hivi wewe unajiona uko sawa, hati wewe ni superstar. Unajua kile mwanaume anataka? Hauna bahati. Hauna bahati. Endelea.
Amen. Basi alikuwa amepanda punda wake.
Alikuwa amepanda punda wake. Kumbe umefanywa kuwa punda. Sikiza. Haleluya. Huyo mtu ambaye alikuwa anakutesa alikuwa amekufanya kuwa punda. Kumbe malaika wa Bwana akajua huyu sio punda. Huyu ni mwanadamu anafanywa hivi. Anaishi maisha ya shida. Anaishi maisha ya kufanywa kwa punda. Nakwambia punda amechoka. Punda amechoka. Punda amechoka. Haleluya. Punda amechoka. Endelea. Yes.
Basi alikuwa amepanda punda wake.
Amepanda punda wake.
Na watumishi wake wawili walikuwa pamoja naye.
Alafu endelea tu.
Amen. Na yule punda akamwona malaika wa Bwana.
Yule kumbe hata yule mwingine hakumuona. Yule anayekutesa hakumuona malaika. Lakini yule ambaye anaona mateso ndo anamuona Mungu. Haleluya. Yule aliye na huzuni, yule anayelia, anamuona mjinga. Lakini huyo ndo anamuona Mungu. Wewe unayefurahi kwa sababu unanifanya kwa mtungi.
Amen.
Eh?
Na upanga wake mkononi mwake.
Akamuona malaika amebeba upanga na mkononi mwake. Alafu
Amen. Amekwisha kufuta.
amekusha, alafu
Kufuta. Amen. Punda akageuka upande.
punda akageuka, akabadilika. Ile njia alikuwa anashikishwa nayo, ile gea alikuwa anashikishwa nayo, akasema hutawahi nipeleka.
Amen.
Kwa hiyo we umezoea, lakini Mungu amenionyesha hii sio njia sahihi. Vile unavyonifanyia wewe, huoni kile ninachotazamia, hauoni hiyo huduma yangu, hauoni maombi yangu, wewe unanitesa wewe, na kumbe nimemuona Mungu. Itabidi nitani, niache njia zako nifuate Mungu. Itabidi, kwa sababu unanifanya punda. Punda saa zingine anaweza nyimwa chakula, lakini akabebeshwa maji. Haleluya! Lakini iko siku akimwona Mungu, punda hataenda vile mtu anataka. Haleluya! Ni maandiko. Wewe kama unataka kukubali kuwa punda, shauri yako. Shauri yako. Haleluya! Hata punda kwa Mungu alikataa. Amen. Amen. Endelea. Hata kwa Mungu punda alikataa. Wewe unafanya kuwa punda.
Amen.
Endelea.
Amen.
Yes.
Punda akageuka upande ili kuiacha njia, akaingia shambani.
Akaingia shambani.
Balaamu akampiga punda.
Huyo jamaa akampiga punda. Bado ameingia shambani, ameingia kwa huduma, ama ameingia kwa maisha yake sasa.
Amen.
Kwa sababu amemjua Mungu, huyu anaendelea kumtesa.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wacha tuone mtu ambaye umebaki na Mungu lakini bado anaendelea kukuandama. Wacha nijue. Umewaachia mambo yao waendelee. Waachia waendelee. Ole wake. Tumekuachia ufanye vile unataka, maana nimebadilika.
Amen.
Yule unayemjua jana, uliyemzoea jana, hata kama nilikuwa rafiki yako aina gani, hata kama ulikuwa ni mpenzi wako aina gani, lakini ikifika wakati unanifanya kama punda, hatutaelewana.
Yes. Amen.
No! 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 Hata maandiko anasema wawili hawezi kutembea pamoja, lakini mwingine ukimfanya punda ataachana na wewe. Unajua sometimes unaweza mfanya mtu ni mjinga mjinga mjinga, mwisho atakuja erevuka, na siku akierevuka anatani. Haleluya! Amen. Nasema Mungu hapa mahali imefika, hata kama Baba utanisamehe, maana nimekuona wewe, itabidi nifuate njia zako za huyo na waachia wale wengine. Haleluya! Waliokubali kufanywa punda wakae punda, waliokataa kufanywa punda abaki na Mungu. Amen. Haleluya. Amen. Sasa tuone ni maandiko. Kama na Biblia kajisomee kwa nyumba kama sasa unasikia vibaya. Maana hii huwa ni nyundo hii. Lazima igonge mahali kwake. Endelea. Mlangoni hapo msiruhusu watu. Kae hapa.
Wewe unafanya punda, unafanya mtu punda. Unafikiri hana moyo? Unafikiri hana moyo? Anao. Kutumia watu. Amen. Wewe. Hebu tuone. Amen. Hebu tusikie Mungu anasema nini. Yes. Hiyo ni Mungu mwenyewe. Yes. Alafu akatokezea malaika. Endelea.
Amen.
Ah.
Balaamu akampiga punda ili kumrejeza njiani.
Balaamu akampiga punda Aregee vile alikuwa anataka.
Amen.
Punda akasemaje?
Amen. Kisha malaika wa Bwana akasimama mahali penye bonde.
Sasa malaika akasimama mahali palipo na bonde, akaona yule punda anaendelea kuonewa. Alafu
Amen. Katikati ya mashamba ya mizabibu.
Katikati ya mashamba ya mizabibu amegeukia mahali palipo sawa. Endelea.
Amen. Tena penye kitalu.
Tena kwenye kitalu haswa.
Amen.
Maana huyu punda alikuwa anaendeshwa katika nchi kavu. Sasa baada ya wakati alipomuona Mungu akabadilika akaingia kwa shamba. Tena kumejaa mizabibu. Alafu tena kuna mitaro. Alafu Balaamu anapiga mtu aliyeingia kwa mitaro. Hebu tuone.
Amen.
Ehe.
Kwa jina la Yesu.
Tena penye kitalu upande huu na kitalu upande huu.
Endelea tu.
Amen.
Ah.
Yule punda akamwona malaika wa Bwana
Yule punda akamuona tena malaika akajisonga ukutani.
akajisonga ukutani, akamseta Balaamu mguu wake.
Alafu yule punda akawa na nguvu sasa. Akaanza kumshinda aliyekuwa anamuongoza. Akampiga mateke. Haleluya! Mungu akubariki. Nakwambia waliokufanya punda utawapiga mateke. Utapata nguvu. Nguvu.
Usikie mbele sana watatiza kuchukua foto.
Kumbe punda anaweza kuwa na nguvu.
Yaani nakwambia usikie mbele sana huku nyuma.
Baada ya kumuona malaika, ameona msaada kwa Mungu, akasema sitazoea hii.
Nataka kama yaruka nichukue foto. Msawa sichukue sababu kitu cha
Mungu akamtia nguvu. Alipomtia nguvu, akaona Balaamu wewe, akaona mchawi wewe, akaona mbea wewe, akaona msalati wewe, akaona mwongo wewe. Hautanizoea vile nimezoea. Amen. Amen. Wacheni kufanya watu kwa punda. Usifanywe punda. Hata kama wanakufanya punda hauko hawako hapa. Lakini leo nakupatia ujue. Haleluya. Ukiwaona uambie nilitoka kwa punda. Haleluya. Nimetoka kuonewa. Nimetoka kudhulumiwa. Nimetoka kulia. Nimetoka. Nimetoka. Hey! Yes. Usikae kwa mikono ya watu. Haya, we. Hii ni kali. Kumbe Mungu anatupenda. Endelea. Sikiza vizuri. Ndio ujue Mungu ananena na nini wewe.
Amen.
Aya.
Amen.
Hata kama nimejaa. Ruka kura.
Katoka na yeye.
Nakwambia utapita na yeye. Na leo ni leo. Asemaye kesho ni muongo. Ay, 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 ay.
Amen.
Endelea.
Amen.
Yes, sikiza vizuri.
Yule punda akamwona malaika wa Bwana akajisonga ukutani, akamseta Balaamu mguu wake, basi akampiga mara ya pili.
Yule akamuona tu. Akajisonga ukutani vizuri. Punda alikuwa amejipanga. Alafu akampiga mara pili.
Amen.
Nikwambia achana na mimi huko njiani. Nilikwambia achana na mimi.
Yes.
Nimekuachia mambo yako, mbona unanifuata fuata? Kwenda kwa ukuta umempatia apate chance. Lakini akikuja sasa, aiwe, hiyo ni kuna Balaamu hapa. Hauna bahati. Chawi, wivu, unaumiza mtu roho. Haki ya Ngai. Haki ya Ngai wewe. Haki ya Ngai wewe. Ngai wewe. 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 Wewe.
Hai, kuna mtu leo unampiga adui yako. Endelea.
Amen.
Yes.
Malaika wa Bwana akaendelea mbele.
Hakurudi nyuma. Hakurudi. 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 Kwa sababu aliyempiga alimwachilia. Ukimpiga adui yako atakuachilia. Ukimpiga adui yako na uendelee mbele. Maliza. Endelea.
Amen.
Aha.
Malaika wa Bwana akaendelea mbele akasimama mahali pembamba sana.
Aha.
Hapakuwa na nafasi ya kugeuka mkono wa
Sasa ikafika wakati akasema, kama ni kukufa wacha nikufe, kama ni kuteseka wacha niteseke, lakini afadhali niteseke moyo wangu ukiwa na hata kama nitapata shilingi 10, hata kama nitatoka nyumba ya sefu niende kwa nyumba ambayo haina stima, lakini moyo wangu ukiwa na amani. Hebu muulize mwenzako, wewe unataka kuwa punda ama unataka kuwa na amani? Haleluya. Kwa sababu wanaokutesa wanadhani hauwezi chochote bila wao. Kumbe Mungu unamuona yeye haoni Mungu. Unajua hata kuna watu ambao wanakutumia, siku utakapowaacha wanaharibikiwa zaidi kuliko vile ambavyo walikuwa. Kwa maana walikuwa wanachezea mtoto wa Mungu. Hamnijui nyinyi. Ai. Si mtu afunguliwe tu. Si utoke kwa punda tu. Hebu maliza bwana. Hii imechoma hii. Hii. Ah, hii imelenga mtu. Hii imeenda kwa mtu. Imeenda kwa adui.
Kula chuma hicho.
Kula chuma hicho. Maliza. Yes.
Hapakuwa na nafasi ya kugeuka mkono wa
Hebu ngoja, ngoja tutulie. Tutulie kwanza. Tusikilize neno. Palikuwa hapana nafasi. Baada ya kuwa ameachwa na punda, baada ya kumpiga mate. Unajua kuna mahali ukiwa ulikuwa unatumiwa, ukitoka raha haitakuja kwa urahisi. Kwa sababu sasa hiyo utakuwa uko sasa unamuomba Mungu sasa yule uliyemuona akufungulie. Kulikuwa hakuna nafasi kabisa. Haleluya. Wacha tuone sasa. Amen. Alafu aha.
Amen. Hapakuwa na nafasi ya kugeuka mkono wa kuume wala mkono wa kushoto.
Aha. Kabisa.
Yule punda akamwona malaika wa Bwana akajilaza chini ya Balaamu.
Ehe. Ehe.
Hasira yake Balaamu ikawaka, akampiga punda kwa fimbo yake.
Ndio. Akaendelea wakati yani ameachwa. Sasa umekataa kukaa kwa ile maisha ya kufinyiliwa. Ukakataa. Bado kuna maneno unarushiwa. Anasema huyo ni mgonjwa, huyo hafai, huyo ana mapepo, hilo kanisa analoenda ni la uchawi. Halo? Halo? Asifiwe Mwokozi. Haleluya. Si mnapitia hii? Kwa sababu kuna mtu ulikataa njia zake. Enda uwe ni urafiki, enda uwe ni nini, kila kitu ambacho ulikuwa unaona unatumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hasira ikawaka. Kile kinachoongelewa si kwamba ni kweli, ni hasira imewaka.
Hakuna ukweli. Ni hasira imewaka. Maana alivyokuwa na kutumia saizi hakutumii tena. Halo? Sasa kilichobaki ni nini? Hasira. Kwa sababu imewaka. Hachagui neno la kukwambia. Anaongea ile atakayojisikia. Lakini haijalishi. Haijalishi. Hiyo ni yake. Wakati nimemwona Mungu. Hiyo ni yake. Endelea.
Amen. Bwana akakifunua kinywa cha yule punda.
Bwana akaanza sasa, wakati punda amevumilia pake amechoka. Bwana, kumbe sio wewe wa kutafuta neno la kumjibu. Ayayeya. Ayeya. Kumbe sio wewe kumwambia mtu wewe kwa jina la Baba na la Roho Mtakatifu. Amen. Uchawi wako, pesa zako, uongozi wako, uongo wako, moyo wako. Asikwambie umeongozwa na pepo. Hapa Biblia inasema kile yule malaika akafungua kinywa cha yule aliyekuwa anateswa. Hakuna mapepo? Hakuna. Mwambie mwenzako si mapepo. Si mapepo. Si mapepo. Si mapepo. Si mapepo. Ni Mungu anafungua.
Mungu anafungua.
Endelea. Twende.
Msomaji. Bwana akakifungua kinywa cha yule punda.
Alafu
naye akamwambia Balaamu, nimekutenda nini hata ukanipiga mara tatu hizi?
ndio, Ubarikiwe. Aliyekuendea kinyume afe. Nimefanya kosa gani? Nimekufanyia nini mpaka unanifanyia hivi? Mbona unanichiti? Mbona unanidharau?
Akufe kabisa, aende zake.
Mbona unaniroga? Mbona unanionea wivu? Mbona unanichukia? Mbona unanifanyia hivi? Nimekukosea nini? Kumbe hata Mungu hafunui kinywa kibaya. Hata kule kukwambia basi wewe kama ni hivyo wachana na mimi, kumbe si kinywa kibaya. Ni kwa sababu ninakuuliza nimekufanyia nini? Maskini wa Mungu. Kwa sababu ninaumia mimi. Haujui moyo wangu vile unavyolia.
Amen.
Unaona ni kama nina raha. Sina raha. Nimechoka kufanywa punda. Endelea.
Amen. Balaamu akamwambia punda, kwa sababu umenidhihaki.
Kwa sababu umeniacha.
Amen.
Alafu angalia Balaamu alivyo mjinga.
Amen. Laiti ningekuwa na upanga mkononi mwangu.
Kumbe mtu ukimwacha anatamani kukuua. Kumbe akikuacha Wanatamani kukuua, lakini hawatakuweza, maanake malaika ndio amekufungulia kinywa. Wakati ukiwa na Mungu usiogope kwa wale maneno. Usiogope.
Nenda kwa na
Unaona mwenzako Balaamu alimwambia wewe vile ulivyoniacha natamani ningekuwa na upanga. Lakini huna uwezo wa kuniua. Huna uwezo. Nimechoka kufanywa punda. Haya, sio huna uwezo wa kuniua. Sio wewe uliniumba. Kufa mwenyewe. Kama unaona namna hiyo. Hata kwa maandiko waliandika. Unasikia baraza? Unasikia baraza? Baraza unasikia? Unasikia kweli? Kabisa. Ewe! Ai, ni kali wewe. Tamu sana. Ulize mwenzako, linakuingia neno? Ulize wewe, ulize. Mwambie unaumia, unasikia raha. Jerusalem! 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 Wapi? Ewe. Aya, Imeenda hii. Imeenda. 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 Ah. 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 Aya. Amen. Amen. Yes. Hallelujah. Amen. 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 Ah. Wapi shangwe? Hautafanya punda. Utatoka kwa punda. Haya, ngoja, ngoja, ngoja. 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 Inaitwa power. Wewe usizime.
Njoo we.
Ongeza hiyo sauti. Yes. Haleluya. Wewe. Umesikia? Hebu endelea sasa vizuri wao watoto wasikie. Haya. Tukae vizuri kwanza. Utainuka tu, hata sitakuinua. Mungu mwenyewe ndo atakuinua hapo. Wewe utainuka tu. Wewe ni msumari wewe. Lazima adui yako leo autambue.
Moto lao. Unajua kuna vitu vingine ukitaka mtu muone amebadilika ni kwa sababu ameona hiyo gari unaipeleka nayo si ile ulionipata nayo. Hello. Haya, endelea na neno.
Amen.
Yes. Daudi, hata ukai. Twende.
Amen.
Twende.
Balaamu akamwambia punda, kwa sababu umenidhihaki, laiti ningekuwa na upanga mkononi mwangu, ningekuua sasa hivi.
Endelea. Yes. Alafu?
Yule punda akamwambia Balaamu, je, mimi si punda wako? Nawe umenipanda maisha yako yote hata leo?
Kumbe kuna mtu amekufanya punda tangu mlipoanza kujuana. Tangu mlipoanza ndipo ambapo ulianza kukosa amani.
Amen.
Hivi hizo miaka yote nimekuvumilia. Ai. Ai. Hizo siku zote nimekuvumilia. Hukuona kama nilikuwa punda kwako? Lakini kwa sababu nimemuona Bwana, sitabaki kuwa. Ngoja, kuna mahali ngoja. Wacha tufike. Wacha twende. Endelea.
Amen. Yule punda akamwambia Balaamu, je, mimi si punda wako leo umenipanda maisha yako yote hata leo?
Endelea.
Nimezoea kukutenda hayo? Akasema la. Amen.
Kumbe anajua nishawahi kukufanyia kitu kibaya mimi. Akasema hapana. Na wewe unaniambia kwa sababu nimekuacha unatamani kuniua. Endelea.
Amen. Ndipo Bwana akafunua macho ya Balaamu.
Ndipo Balaamu akafunguliwa macho.
Amen.
Akaona. Hebu endelea.
Amen.
Alafu
Ndipo Bwana akafunua macho ya Balaamu.
kwa sababu Balaamu alikuwa hajui wewe ni nani.
Akamwona malaika wa Bwana amesimama njiani.
Kumbe akaona sasa huyu mtu. Endelea, endelea.
Amen. Ana upanga mkononi mwake.
Ana upanga mkononi mwake.
Umekwisha kuvutwa naye.
Amevuta, ashautaulisha kuvuta.
Amen. Akainama kichwa.
Akainama kichwa.
Akaanguka kifudifudi.
Akaanguka kifudifudi. Endelea.
Amen. Malaika wa Bwana akamwambia, mbona umempiga punda wako mara tatu hizi?
Malaika wa Bwana akamwambia, Kumbe adui yako anaweza ongeleshwa na Roho wa Mungu.
Ndio.
Ngoja, ngoja, wacha twende vizuri. Wacha usiharibu utamu.
Amen. Amen.
Alafu sikiza.
Amen. Tazama mimi nimekuja ili kukupinga.
Tazama mimi nimekuja ili kuipinga.
Amen.
Alafu
Kwa sababu njia yako imepotoka mbele zangu.
kwa sababu njia yako imepotoka mbele zako.
Amen. Punda akaniona, akageuka upande mbele zangu mara tatu.
Punda akaniona, Akageuka upande mbele zangu mara tatu.
Mara tatu hizi.
Mara tatu hizi.
Kama asingejiepusha nami,
Kama asingejiepusha nami,
bila shaka ningalikuua wewe,
bila shaka ningalikuua wewe, Nikamwacha yeye hai.
nikamwacha yeye hai.
Haleluya. Yaani kumbe hata wewe mtu ulipata ukamuokoa.
Ndio.
Lakini Mungu alikuwa mmalize. Lakini kwa sababu wewe ulimwacha aendelee na mambo yako ukabaki na Mungu, malaika wa Mungu akamrehemu yeye, akamuonya, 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 achana na mtoto wangu, umemtumia vya kutosha, achana na maisha yake, umemtumia vya kutosha. Haleluya. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua kuna vitu mtoto wangu, mtu anaweza kuonywa, adui yako anaweza kuonywa. Ukisikia inafanya hivyo unarekebisha nyuma, unarudisha pale. Amen. Mtu anaweza kuonywa kwa sababu ya vile anakutesa, kwa sababu ya vile anakufanya, kwa sababu Mungu anakutokea wewe wa kwanza unayeteswa.
Amen.
Huyu mwingine atakuja kufunuliwa baadaye, aone kumbe yule mtu alikuwa ni mtumishi wa Mungu, kumbe alikuwa ni Ni mtu wa muhimu kwangu, lakini sikujua.
Ndio. Amen.
Mimi niliangalia majivuno niliyo nayo, niliangalia kiburi nilicho nacho, lakini sikumwangalia huyu. Haleluya. Unajua kuna watu hawakujui, yaani wanakujua tu kwamba wewe hauna, wanakujua kwamba wewe yaani sijui unaonekana aje, unaonekana kama kisirani, unaonekana kama maluti, anakuchukulia kama yaani hauna kitu ya maana yoyote. Haleluya. Sasa anaweza fanya kitu bila yeye anataka. Haleluya. Kwa sababu hajajua wewe ni nani.
Amen.
Lakini siku ukimpatia nafasi, akijua wewe ni nani, ndipo ataelewa. Sababu huyu punda alienda kando, Balaamu akawa anaendelea kumpiga. Ikabidi sasa Balaamu afunuliwe macho kwamba kile chombo anachokipiga ni chombo changu, ni mtu wangu, lakini wewe humuoni wa maana.
Amen. Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Endelea.
Amen.
Yes.
Balaamu akamwambia malaika wa Bwana, nimefanya dhambi, maana sikujua ya kuwa wewe umesimama njiani ili kunipinga.
Ndio.
Basi sasa ikiwa umechukizwa, nitarudi tena.
Alafu endelea.
Amen. Malaika wa Bwana akamwambia Balaamu, enenda pamoja na watu hawa, lakini neno lile nitakalokuambia ndio nitakalosema.
Ndio. Alafu?
Basi Balaamu akaenda pamoja na wakuu wa Balaki.
Alafu?
Amen. Balaki aliposikia ya kuwa Balaamu amefika, akatoka kwenda kumlaki mpaka mji wa Moabu ulioko katika mpaka.
Endelea. Nataka ujue punda ni nani. Sawa?
Amen.
Yaani nakuacha iendelee hivyo, nataka ujue punda ni nani. Endelea.
Amen.
Yes.
Ulioko katika mpaka wa Amoni, ulioko katika upande wa mwisho wa mpaka huo.
Yes. Alafu?
Amen. Balaki akamwambia Balaamu, je, mimi sikutuma watu kwako kwa bidii ili kukuita?
Ndio. Alafu?
Mbona hukunijia? Je, siwezi mimi kukufanyizia heshima nyingi?
Endelea.
Amen.
Yes.
Balaamu akamwambia Balaki, tazama, nimekujia. Je, mimi sasa nina uwezo wowote kusema neno lolote? Neno lile la Mungu atakalolitia kinywani mwangu ndilo nitakalolisema.
Haleluya.
Amen.
Kumbe unaweza fanya mtu akatubu. Unaweza fanya mtu akabadilika. Kwa sababu ya kuwa umekataa upunda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini ukiendelea kwa punda, huyu mtu hatabadilika. Katika jina la Yesu.
Amen.
Ukafanye mtu ambaye anakufanya kwa punda akabadilike. Chochote ambacho anakutesa nacho, Mungu akakulipizia kisasi katika jina la Yesu.
Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Endelea.
Amen.
Sasa tuende na wakati, naona time zimeenda sana. Ndio maana niliona siongei kitu sana.
Amen. Balaamu akaenda pamoja na Balaki wakafika Kiriathi Husothi.
Unibisi.
Amen.
Ikakata
Balaki akachinja ng'ombe na kondoo akampelekea Balaamu na wale wakuu waliokuwa pamoja naye. Amen.
Unajua huyu mtu usingefanya aokoke. Usingefanya atembee na watu kwa sababu ya kumuonyesha action. No?
Yes.
Unajua hii kitu ina ishara kubwa sana lakini hujaijua. Hujui? Hujui wewe? Wewe hujui. Mtu mpe time. Ukiona mtu anakutumia vibaya, mpe time. Haleluya.
Amen.
Akiona anakuumiza moyo, mpe time.
Ndio.
Anakufanya unalia, mpe time. Haleluya. Sio ni mjanja. Haleluya. Hata yale maneno alikuwa anayasema juu yako, mpe time. Haleluya. Hapo ndipo atajua wewe haukuwa punda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana ikiendelea maandiko anasema hakuwa punda, alikuwa ni mwanadamu
Amen.
aliyekuwa anafanywa yale mateso yote. Haleluya. Lakini kwa sababu alimuona Mungu akabadilisha njia. Akasema sitaenda vile yeye anataka. Maana hataelewa Kilichoko ndani ya moyo wangu.
Amen. Amen.
Kuna mtu usipomuonyesha reaction hatajua kilichoko ndani ya moyo wako.
Ndio.
Unajua hivyo? Amen. Kwa sababu alikuwa amezoea kukutumia. Mimi ni wengi wangu wamekuja wengi walizoea, lakini nafika wakati nakuwa punda wa mateke. Sasa sijui wewe ukiendelea kufanywa hivyo, mtoto wangu, hautawahi ona mbele yako, hautawahi ona kesho yako, unaona kesho ya mwenzako. Unatumiwa na mwenyewe anasema na unafyonzwa. Rafiki yangu ni mtu wangu, utamwombea, unafanywa nini? Kwa jina la Baba. Amen. Asante. Haleluya. Watoto wangu, I love you. Lazima Mungu akiniongoza nikupatie dozi yako. Haleluya. Kwa sababu Mungu amenipatia watoto ninaowapenda. Amen. Ndio hiyo. Unasikia hapo? Sikia na watu wanakunyanyasa. Hujawahi elewa mama. Hujawahi elewa. Kama punda anaweza badilisha njia, itakuwa wewe. Badilisha. Badilisha siku. Natamani niendelee, lakini nikiangalia masaa inaenda saa 10. Haleluya. Hakika. Amen. Jumapili nitaendelea na hiyo. Usikose. Manake kule mbele ni kuzuri zaidi. Haleluya. Lakini siku zote hakuna neno la Mungu ambalo ni baya. Kila neno la Mungu ni zuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi naamini Mungu anatupenda. Haleluya. Kwa hivyo kataa kufanywa. Kama kuna mtu anakufanya kwa punda, nenda na hicho kifungo. Kama hajajua kusoma, itie hata jirani. Mwambie soma hii. Sasa huyu punda ni mimi na huyu Balaamu ni wewe. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Masia. Haleluya. Bwana Yesu ananipenda.
Haya, dakika 2. Dakika 2. Dakika 2. Haya. Wewe Jackson. Hiyo ni
Ninakemea machawi, maganga yote ninayang'oa, madhabahu yote. Kila uchawi, yote toa. Yesu toa, Yesu toa, Yesu toa, Yesu toa. Yes. Mwanangu ukafunguliwe, mwanangu ukabarikiwe. Kila roho inayopiga maisha yako, barikiwa na ukafunguliwe. Pokea kazi kuanzia sasa. Chochote kilichofunga mwili wake ninaking'oa sasa, ninang'oa hiyo roho iliyofunga mwili wake, ninaing'oa, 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 ninaing'oa kwa jina la Yesu. Umetoka wewe, umetoka. Ah, ah, twende. Twende watoto wangu. Mungu awabariki. Mna bidii sana. Najiita Makende. Barikiwa. Mungu afungue kila njia zifunguliwe. Sasa natoka. Anaitwa Salome. Anaitwa Beso. Wapi shangwe? Watu wafunguliwe kwa jina la Yesu.
Wapi shangwe?
Ai, hii ni kali, hii ni kali.
Shikilia. Wewe, shikilia, shikilia, shikilia. Shikilia hiyo. Shikilia. Shikilia wewe. Kwa jina la Yesu. Ukiona mwenzako anataka kuanguka kumshikilia. Shikilia jamani, shikilia. Hao watu walikuwa mbinguni. Walikuwa na malaika huko, wametolewa upunda. Walikuwa wanacheza watolewa upunda. Wewe kama hujacheza hujatolewa upunda. Haya. Sasa ile joto hata lisikubabaishe. Unaona zamani vile tunaendelea? Kawaida mtu yoyote akifanya kazi lazima atoke joto. The moment ukikaa joto linakauka, tunamaliza ibada. Yes, tunamaliza ibada. Tunamaliza ibada. Tutengeneze wengine viti ili wapate kusimama. Amen. Mungu akufungue na Mungu akubariki. Chochote kilichokuwa kimewekwa kinyume chako, sasa uko huru kwa jina la Yesu. Kuna maji fresh pale. Hivyo hivyo kuna mengine hapo fresh ya mfereji. Inaitwa fresh water Marere. Yes.
Huwa kidogo kwanza ndio.
Yes, tunamaliza. Tumekuwa watoto wazuri, tumevumilia mpaka saa hizi. Hebu pigeni makofi kwa wale waliovumilia mpaka wakati huu. Na wengine ni maajabu kwangu. Saa hizi wangekuwa washafika nyumbani wamelala. Hii ni neema. Ili utolewe upunda. Asante Bwana. Haya, tupange viti wengine sote, Mungu atutie nguvu, turudi katika viti ili tumalize ibada na tuende nyumbani. Sunday school watacheza hiyo wiki ijayo. Sababu ya time. Oh, penda damu, damu ya Yesu Baba, naipenda damu, damu ya Yesu naipenda. Naipenda damu yako Bwana. Oh Baba. Oh, damu ya Baba. Damu Yesu. Tusaidie Bwana. Hii damu ina ukombozi katika maisha yetu. Damu ina utetezi, ina utetezi, ina ulinzi Bwana. Oh Jesus. Naipenda damu.